Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael amesema swala la kuchukua ubingwa haliwezekani katika klabu yake hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, labda itokee miujiza ndio ambapo wataweza wao kuweza kuchukua taji hilo la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Akiweza kuzungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City, mchezo uliomalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuweza kutoa sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Eymael amesema kwamba ni kitu cha miujiza endapo klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans watachukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu, akitanabaisha kwamba wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club wako kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutafuta ubingwa wao wa tatu mfululizo katika ligi kuu soka Tanzania Bara. Kauli hii ya Eymael imekuja baada ya kiwango pengine hafifu ambacho kimeweza kuoneshwa, lakini pia kwenye mechi kadha ambazo ameiongoza Dar es Salaam Young Africans, ukiacha michezo ile ambayo aliweza kupoteza miwili mfululizo michezo yake ya kwanza, Luc Eymael ameonekana timu ambayo anaiongoza kidogo ina mapungufu kadha wa kadha, na imeonekana kipindi ambacho kipindi cha pili kinapoanza Dar es Salaam Young Africans wanaonekana kukata pumzi na kucheza chini ya kiwango kile ambacho wameweza kukionyesha kipindi cha kwanza. Kwa hiyo Eymael mara baada ya kutoa sare hiyo na Mbeya City na kukitizama kikosi chake kwa undani kabisa, akasisitiza kwamba swala la ubingwa ni ndoto ndani ya Dar es Salaam Young Africans, labda itokee miujiza Simba Sports Club waweze kuangusha alama ambazo wanazishikilia kwa hivi sasa ili wao waweze kukamata usukani katika ligi kuu soka Tanzania Bara. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Yanga ilikuwa ikisherehekea miaka 85 tangu kuzaliwa kwake takribani mwaka 1935 katika mchezo huo ambao Dar es Salaam Young Africans walitoka sare ya bao 1-1, Mbeya City wakiwa wa kwanza kuweza kutangulia baada ya goli la kujifunga la Lamine Moro kabla ya BMW3 kuweza kusawazisha dakika ya 76 ya mchezo na kufanya mchezo huo uweze kwenda kati, yani sare ya bao 1-1. Lakini ukitizama kwenye takwimu ambazo zimeweza kuonekana, Yanga walipiga shots 5 on target, wakati Mbeya City hawakupiga shots on target, wakipiga shots 7, kona 9 pamoja na faulu walicheza 15. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Yanga waliweza kuweza kutawala mchezo huo, lakini japo bahati haikuwa yao kwenye statistics. Na ukitizama kwenye msimamo wa ligi, Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo wa sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City, Yanga imeendelea kujikita katika nafasi ya tatu ikifikisha michezo 19 na ikafikisha
Jumla ya alama 38 wakijikita katika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ni Azam FC ambao wao wamecheza michezo 21 wakiwa na jumla ya alama 44, lakini wote wanaongozwa na Simba Sports Club ambaye naye ana michezo 21 kama Azam FC akiwa na jumla ya alama 53 kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa hiyo ukitizama kwa jinsi ambavyo statistics ambazo zinaenda, Dar es Salaam Young Africans wako pungufu ya michezo miwili mbele ya Simba Sports Club, kama jinsi ambavyo ratiba ile table ya ligi kuu soka Tanzania Bara imeweza kuonesha, Yanga wakiwa na michezo 19 lakini wana alama 38, Simba Sports Club wakiwa na michezo 21 wakiwa na alama 53. Kwa hiyo kimahesabu Dar es Salaam Young Africans ili waweze kuongoza ligi, pengine tuchukulie viporo vyao viwili, endapo atavishinda viporo vyake hivyo viwili, basi Dar es Salaam Young Africans ataweza kufikisha jumla ya alama 44 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Ataachwa na Simba Sports Club jumla ya pointi 9 kwenye kilele cha msimamo. Kwa hiyo Simba Sports Club ataongoza kwa tofauti ya alama 9 mbele ya Yanga endapo Yanga atashinda viporo vyake viwili ambavyo anavyo kwenye mkono wake. Kwa hiyo inamhitajia sasa Simba Sports Club angalau apoteze michezo mitatu na Dar es Salaam Young Africans aweze kushinda michezo mitatu mfululizo. Ukichanganya na viporo inakuwa michezo mitano mfululizo, pamoja na Simba Sports Club apoteze michezo mitatu na kuweza kutoa sare. Hiyo ndo changamoto ambayo Luc Eymael na kikosi chake anakutana nayo. Lakini ukitizama michezo bado ni mingi sana. Tuliona Simba Sports Club wakipoteza mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao hakuna mtu ambaye alitarajia JKT itaifunga Simba Sports Club. Wengine walidhani labda Coastal Union alipokuja Taifa angeweza kupata alama, walidhani timu nyingine Namungo karibu wapate alama, lakini pia
Ukitizama Polisi Tanzania bado kidogo apate alama, lakini JKT Tanzania ndiye alikuja akapigilia msumari pale na akapata jumla ya alama zote tatu ambazo alizichukua kunako uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Lakini ukitizama kwa upande wa Lucky Eymael, yeye ameshakwisha kata tamaa kabisa na kusema kwamba kikosi ambacho wanacho si hadhani kama kinaweza kumpatia ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, labda itokee miujiza mingine ambayo ndo itaweza kumpatia ubingwa. Ukitizama kwenye concern nyingi ambazo zimekuwa raised na Lucky Eymael amekuwa akitoa sababu kwamba kikosi ambacho anakinoa sasa hivi amekikuta sana. Amekuja na mchezaji mmoja tu ambaye ni Bernard Morrison, ndiye ambaye yeye alimsajili kwenye kikosi chake. Kwa hiyo kikosi kingine cha wachezaji wote 27 yeye amewakuta ndani ya kikosi. Kwa hiyo ana struggle sana kuweza kutengeneza timu ambayo anaitaka, timu ya ushindani, timu ya kuweza kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hichi ambacho kinaweza kuonekana ni the best kutoka kwa timu ambayo mwalimu ameikuta. Kwa hiyo anatengeneza kile ambacho amekikuta. Kwa hiyo pengine anajaribu kutoa nafasi kwa uongozi ujaribu kumpatia muda ili aweze kupata nafasi ya kusajili na kuleta watu ambao wanahisi anaweza kufanya nao kazi, alafu then baada ya hapo wanayanga wanaweza wakatarajia ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kufanya vizuri kwenye michuano mingine ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Hiyo ndo kauli ya Lucky Eymael akitanabaisha kwamba watu wa Yanga msimu huu wasiwe na haraka sana ya ubingwa, wasiwe na wasiwasi na ubingwa, wasiwe na tatizo lolote kuhusiana na ubingwa na ile top of the table, otherwise wasubirie miujiza tu. Endapo Yanga itashinda ubingwa basi itakuwa ni miujiza. Kwa hiyo akimaanisha taji la ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara tayari ameshalikabidhi kwa Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Wao walipigania hilo taji, yeye ataendelea kutafuta nafasi labda kwenye Azam Sports Federation Cup ama atafute nafasi ya top 4 na kutafuta nafasi nyingine kunako msimamo wa ligi. Kwa hiyo kauli hii sijui mashabiki wa klabu ya Yanga wataichukuliaje kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa na kiu ya ubingwa, wamekuwa wakitafuta taji hili la ubingwa takriban misimu miwili mfululizo iliyopita, Yanga haijaweza kupata ubingwa mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitizama mara baada ya kuchukua mara tatu mfululizo kwenye misimu ambayo ni takriban sasa misimu mitano iliyopita, Yanga haijanusa tena ubingwa huo mara baada ya Simba Sports Club kuweza kuchukua mara ya kwanza msimu wa 2016-17, alafu ikaweza kuchukua msimu wa 2017-18, alafu sasa hivi 19-20 tena Simba inaonekana bado iko vizuri, iko kwenye ile commitment ya hali ya juu, lakini pia kuhakikisha kwamba wanalitafuta taji lao la tatu mfululizo ili waweze kulipa ile kitu ambayo Dar es Salaam Africans waliweza kufanya kuchukua taji hilo mara tatu mfululizo. Kwa hiyo Lucky Eymael sijui ana strategy gani, sijui anawaambia nini wachezaji, lakini kauli aliyoitoa mbele ya waandishi wa habari kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ndo hii kwamba hatarajii kwamba ataweza kuchukua ubingwa huo. Sasa sijui mashabiki, uongozi wa Yanga, sijui wanafikiria nini kuhusiana na kauli hii, lakini kama nilivyoweza kusema hapo awali, kauli hii inatoa indicator kwamba mwalimu anahitaji nafasi ya kuweza kutengeneza timu ambayo itaweza kuleta ushindani, hasa kwenye ushindani dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club ambao wao ndio wanaongoza ligi. Tumeshuhudia nao wakiwa na changamoto mbalimbali kuhusiana na mwalimu wao Sven Vandenbroeck, lakini bado wanashikilia kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kuanzia msimu ambapo umeweza kuanza mpaka hivi sasa bado wanaongoza ligi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanatakiwa kidogo waangalie jinsi gani ambavyo wanaweza kuitengeneza timu kutokana na timu yao jinsi ambavyo ilivyo. Tumeshuhudia mapungufu mengi upande wa pili, Simba Sports Club wakiwa na changamoto nyingi hasa eneo la ulinzi, wakiwa na changamoto nyingi kwenye eneo la kufunga, lakini bado wanaendelea na mwalimu wao Sven Vandenbroeck kuhakikisha kwamba hawang'oki kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo the same Dar es Salaam Africans nao wanatakiwa kutengeneza timu ambayo itaweza kuwa vizuri kwenye maeneo yote, alafu wampe muda mwalimu Lucky Eymael aweze kutengeneza hizo combination na partnership za wachezaji na wachezaji ili hatimaye aweze kutafuta taji lake la kwanza. Sijui litakuwa ni la ligi kuu soka Tanzania bara ama litakuwa ni la ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Yeye mwenyewe atatizama ni taji lipi ambalo litakuwa na uwezekano wa kuweza kulichukua. Hebu nipe mawazo yako wewe kama ni shabiki wa Simba Sports Club ama ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kama ni wa Yanga, hebu niambie unazungumziaje suala la Lucky Eymael ku give up, kuamua kukatia tamaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Unahisi huu ni wakati sahihi wa mwalimu ambaye takriban raundi ya kwanza ndio imemalizika kwa Simba Sports Club kuweza kuongoza? Kwa hiyo unahisi Ni sahihi kwa mwalimu kuweza ku give up na kukata tamaa kuhusiana na swala la yeye kuchukua ubingwa mapema hii, ama unahisi mwalimu amekosea kutoa kauli hiyo kwamba hataweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara? Lakini pia kama wewe ni shabiki wa upande wa pili Simba Sports Club, hebu nipe mawazo yako. Unahisi kocha Sven Vandenbroeck bado ana nafasi ya kuipatia Simba ubingwa kama jinsi ambavyo mwalimu wa Yanga ameweza kusema yeye amepoteza ubingwa?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.